Mwendo wa saa 7 mchana, mfanyibiashara Josephine Kafura aliwasili katika jumba la Integrity ambako tume ya maadili na kupambana na ufisadi ina ofisi zake. Kisa na maana, madai kuwa alifika kubadilisha baadhi ya vipengele vya hati kiapo yake aliyomlimbikizia lawama aliyekuwa waziri wa ugatuzi na mipango Anne Waiguru. Kafura alidai kuwa Waiguru alihusika pakubwa katika kupotea kwa zaidi ya shilingi milioni 791.
We just been called, so we need to hear what they have to say. Then we talk to you when you're out.
Kafura na mawakili wanne waliokuwa wameandamana naye walihojiwa kwa zaidi ya saa 5.
Is it true that you recanted your evidence?
No, I did not.
Yes? The affidavit still remains the same as the one that you submitted earlier?
The same. It remains the same.
So what happened?
Okay, let's Just move on.
What happened?
Let's just move on, please.
We've clarified.
We have clarified what they wanted.
No,
Nothing more to add.
What happened? Who do you think was sponsoring such rumors?
You tell
I don't know. I have no idea.
Katika ukurasa wake wa Twitter, wakili Ahmed Nasir Abdullahi ambaye alimwakilisha Waiguru alidai kuwa Kafura alitarajiwa kufika mbele ya EACC kughairi hati kiapo yake. Aidha, wakili wake Samson Nyaberi alidaiwa kughushi hati kiapo iliyowasilishwa na Kafura. Hata hivyo, amekanusha madai hayo. Kennedy Mureithi, QTV.
Siwezi move na nini?